Tuendelee na mbinu za uandishi. Tunaanza na barua. Kwa hivyo kuna ile barua kutoka kwa Tembo, na hadithi yote ni barua, si ndio? Na imeandikwa na Tembo akiwa hospitali ya Uhai ni Neema, anamwandikia mkewe Amy kwa ajili ya kumwomba msamaha. Hivi tunapaswa kujua kuhusu barua, kwa sababu barua yote ni hadithi yote ni nini? Ni barua. Na mwandishi ametumia barua kuandika kwa sababu gani? Mimi nafikiria ametumia barua kuandika kwa sababu huyu ni mtu, kuonyesha kuwa huyu mtu hawezi akazungumza na nani? Na mkewe. Si hawezi akazungumza naye kwa sababu mkewe hajakuja tena, si ndio? Na pia aoni. Kwa hivyo ni namna nzuri ya kuomba msamaha. Lakini hakuna mtu atakuuliza hivyo. Kuna tashihisi. Baada ya hapo akili yangu haikunakili kingine zaidi. Tusomee hapo.
Ukurasa wa 52, aya ya pili. Nakumbuka hayo tu. Baada ya hapo akili yangu haikunakili kingine zaidi. Unajua ulisema na nyingine mengi. Ulinisimulia pale mbarabara.
Vizuri. Kwa hivyo yeye anakumbuka yale ambayo Amy alimwambia, pamoja na alimwambia anataka talaka, si ndio? Ama ni wakati ambapo alikuwa pale kitanda? Hapana, ni wakati huo Amy alikuja kumwangalia. Haya, usiku nao ukawa waingia na kwenyewe kwa nyunyuza.
Ukurasa wa 53, aya ya mwisho. Usiku nao ukawa waingia na kwenyewe wanyanyuza. Hata niliporudi mezani kupumua angalau niteremshe kidogo, akanijia binti fulani akiniomba kucheza, mwenyewe akijiremba kwa kila aina ya maneno, utafikiri anaingia jukwaani kuigiza filamu.
Pia kuna nimewatambua kuwa dunia danganyifu, inaweza ikakutia ugani ikucheze, ikakunyonyoa na kuacha watetema, ikakurarua ukawa tambara, ikakufyoza ukabakia tepwetepwe, ikakupora kile chote cha kwako. Ni huko mwishoni mwa barua.
Kurasa 53, aya ya nne. Nimejifunza mengi Amy. Nimefahamu kuwa asiyesikia la mkuu huvunjika guu na kujitwika shehena ya maovu. Nimepata kozi nzuri ya maisha. Nimefuzu. Nimetambua kuwa dunia ni danganyifu. Inaweza ikakutia ugani ikucheze kama mpira. Ikakunyonyoa na kukuacha watetema. Ikakurarua ukawa tambara. Ikakufyonza ukabakia chepechepе. Ikakupora kila chote cha kwako kwenye yako. Kila kitu, hali yako, uwezo wako, utu na uwepo wako. Ndivyo ilivyo dunia yetu.
Kwa hivyo hapa unaambiwa dunia inapewa kufanya kama binadamu, inadanganya, si ndio? Inaambiwa ikakutia na japo maisha yangu yamekanyagwa na kutiwa najisi na tamaa yangu mwenyewe na ugiliba za ulimwengu. Kwa hivyo maisha hayawezi yakakanyagwa. Ina maana kuwa maisha yake yameharibiwa. Tusomee hapo.
Ukurasa 50.
Soma.
Ukurasa wa 57, aya ya pili. Japo maisha yangu yamekanyagwa na kutiwa najisi na tamaa yangu mwenyewe na ghiliba za ulimwengu, bado ningali na thamani mbele ya macho ya wanipendao. Machafu niliyoyapitia hayataweka kikomo maisha yangu, hayatanigeuza mwendaguu. Sharti niishi, nitaishi kwa imani, nitabadili tabia, na ndiyo sababu nakuhitaji. Naomba uje unipunguzie dhiki, Amy. Naomba uje unitoe Nafasi ya mwisho moyoni mwako. Emi, njoo unipoze roho. Emi, njoo wewe faraja yangu. Njoo.
Asante.